Min mawasimi alkhairi alsharifa allati yanbaghi istighlaluha litaqarrub ila Allah alashru alawwal min dhilhijja, hakika katika misimu ya kheri ambayo tunatakiwa tuitumie kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Qala alayhi salatu wassalam, inna afdala ayami dunya alashr, hakika siku bora zinazopita duniani ni siku 10 za kwanza katika mwezi wa Dhulhijja, ndio siku ambazo ndani yake kuna siku ya ARAFAH. Siku ya ARAFAH ni siku ambayo Allah azza wa jalla anatoa msamaha mkubwa kwa waja wake, bali zaidi ya hapo ni siku ambayo Allah anajifakhiri kwa waja wake mbele ya malaika zake. Anasema, atauni shu'than ghubra, wamenijia waja wangu nywele zao zikiwa timtim na nguo zao zimejaa vumbi. Ushhidukum anni qad ghafartu lahum, kuweni mashahidi kwamba nimewasamehe waja hawa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema, khairu dua duau yaumi ARAFAH, hakika dua iliyo bora ni dua inayoombwa siku ya ARAFAH. Tutumie fursa ya hizi siku 10 kufanya kila kheri tunayoiweza, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.